Bwana, ukiwa ni wakati mzuri wa kusikia neno lako. Roho wa Mungu tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi wakati huu, ili tukapate kujua haya yote ambayo Bwana umetukirimia mchana wa leo, katika jina la Yesu. Tuketi. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho, ni nani unayemshawishi? Ni nani unayemshawishi? Wagalatia sura la kwanza na mstari ule wa 10. Ni nani unayemshawishi? Kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza na mstari ule wa 10. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Hata sasa kama ningelikuwa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Maisha ya wanadamu kwa asili huwa yanalenga kumshawishi au kumpendeza mtu fulani ambaye huenda labda unamthamini, unampenda, unamtii, unamsikiliza na unafanya mapenzi yake. Mtu wa namna hiyo huwa tunatafuta kumshawishi, kumpendeza kwa matendo au maneno yetu, tabia na mwenendo. Ni kawaida mwanadamu namna hiyo. Ni mke utakuta analenga maishani mwake kwamba awe anampendeza mume wake. Kwa hiyo atafanya mambo mengi akichelea kwamba hayo yatamvutia na kumpendeza mumewe, na hata atajaribu kuangalia mambo gani ambayo mume au mke anayapenda, ili kwa kuyafanya hayo au kwa kuzungumza au kwa matendo fulani, sasa atakuwa anampendeza mume wake au mke wake. Na iko hivyo. Wengine itakuwa ni katika maeneo yao ya kazi, bosi wake au wazazi. Ili mradi mwanadamu lazima atakuwa maishani mwake yuko mtu fulani ambaye atakuwa anafanya mambo ya kumpendeza huyo. Sasa katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo ni Paulo mtume maneno yake. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Anajieleza hapo jinsi ambavyo huyu Paulo mtume anasema yeye ni mtumwa wa Kristo, na tena ameitwa kuwa mtume na alitengwa hivyo ili aihubiri injili. Sasa huyu Paulo tunaona maneno yake haya ambayo inaonyesha kwamba alikuwa ni mtu aliyetafakari maisha aliyokuwa nayo kabla hajamwamini Kristo na maisha ambayo alikuwa anayawaza na kuyatafakari baada ya kuwa amemwamini Kristo. Ndiyo haya ambayo anayazungumza hapa katika Galatia sura ya kwanza na mstari wa 10. Akisema, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya katika kutafakari kwake Paulo Ndivyo ambavyo hata sisi tunapaswa kutafakari mioyoni mwetu. Ikiwa sisi tumeokolewa, hapo mwanzo kabla ya wokovu tulikuwa na maisha tuliyoishi nje ya Kristo hapo mwanzo awali, tulikuwa tunatafuta kumpendeza nani? Tulikuwa tunampendeza nani? Na je, sasa baada ya kuwa tumeokolewa, tunaishi maisha ya kumshawishi nani? Tunampendeza nani? Watu wengi tunakuwa hatuna muda wa kutafakari au wa kumtafakari Mungu, wa kutafakari maisha yetu yaliyopita, ya kutafakari maisha yetu sasa ndani ya Kristo. Hatuna muda wa kuruhusu Roho wa Bwana atutembeze, angalie, atutembeze na kutuonyesha na kutufundisha namna hiyo, kwa kutafakari namna hiyo, kwa namna ambayo bado wako watu ambao wameokoka lakini hawajui kwamba ndani ya maisha haya ya wokovu wanayemshawishi ni nani. Laiti kama wangalikuwa wanayo majibu, wengi tusingeishi maisha haya ambayo tunaishi sasa hivi. Waraka wa kwanza Petro sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 3. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Tangu sasa ni baada ya kuokoka, sasa baada ya kuamini. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobakia wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, pamoja na maovu mengine mengi mengi tuliyoyaishi. Ilikuwa ni maisha tuliyoishi kwa kutenda mapenzi ya mataifa, yani kwa kuwapendezesha wanadamu walio mataifa wenye dhambi wakati huo kabla tujamjua Kristo. Lakini baada ya kumjua Kristo Yesu, tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali sasa katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo kusudi alilokuwa nalo Mungu wakati alipotuita kama mtu mmoja mmoja. Mungu alikuwa na maana ya kwamba yatosha miaka yako uliokaa nje ya mimi, ukafanya mambo mengi, ukiwashawishi wanadamu na kuwapendeza wanadamu mataifa, lakini sasa nimekuita, nimekuokoa, nimekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Usiendelee tena kuishi katika maisha hayo ya tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wetu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Ni nani unayemshawishi? Baada ya wokovu, maisha yetu sasa tunamwishia Mungu. Tunamwishia Mungu aliyetuchagua. Tunamwishia Mungu aliyetuokoa, aliyetusamehe dhambi zetu. Sisi ilikuwa ni watu tuliopotea, ilikuwa ni watu tuliokwenda mbali na Mungu. Angaliweza kutuacha tukapotelea huko katika hukumu ya milele, lakini Mungu kwa upendo wake akatuita, akatutoa katika maisha ya kifisadi, ambayo tuliyaishi kwa mapenzi ya wanadamu. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 5. Bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupima mioyo yetu wanadamu, na kutaka kumjua kila mmoja anayesema Bwana Yesu asifiwe, huyu maisha yake anamshawishi nani? Anampendeza nani? Ni mtu anayeishi kwa maisha ya kunishawishi mimi Mungu na kunipendeza mimi? Anatafuta kunipendeza mimi katika kila jambo? Au ni mtu anayesema Bwana Yesu asifiwe, lakini maisha yake anaangalia watu wengine wanamuonaje? Watu wengine wanasema nini kuhusu yeye? Je, wanamnena vizuri? Na anatafuta kunenwa vizuri na watu na ndugu zake na watu wengine. Paulo mtume anasema, kama ningekuwa hata sasa na wapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba huwezi ukaishi maisha ya kuwashawishi watu, kuwapendeza watu, alafu bado ukabaki wewe kuwa ni mtu ambaye ni mtumwa wa Kristo, yani ukabaki kwenye wokovu, kwenye mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Mtume Paulo anakataa. Anakataa, na ni ukweli. Haiwezekani mtu uliokoka ukatafuta kuwapendeza wanadamu, ukatafuta kuwapendeza watu, tena watu wenyewe ni watu mataifa wasiomjua Mungu, ili wakupende, wakuone wewe ni mwenzao, wewe ni mtu mzuri, upendwe na wao. Ujue ulishatoka kwenye imani siku nyingi, na wokovu huo hauagi. Wokovu huo hauagi. Yaani ujue ulishapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu na maisha ya kawaida ya dunia hii ni kama maji na mafuta. Ni kama maji na mafuta. Ukiona unapendwa na watu wasiomjua Mungu na wanakusifu, wanasema yani wokovu huyu ni mzuri sana, sio kama yule, sio kama wale. Yani huyu ni mwenzetu kabisa, yani tunaye kila mahali, yani tuko naye tu, hatujaona akiwa sijui anatusema vibaya, anatususa. Huyu bwana ni, yani huyu ni mlokole kweli. Wamekupenda, umewashawishi, uko pamoja nao, hamna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu hapo, hamna kitu. Kwa sababu mtu yeyote ambaye anaishi kwa kumshawishi Mungu, kwa kumpendeza Mungu katika yale ambayo Mungu amehitaji tuyaishi, hayo hayo ndiyo yanayowaudhi walio mataifa, watu wa dunia hii, katika jina la Yesu.
Ndio maana hawataisha kukuita majina ya ajabu ajabu. Tuko ni binti umeokoka, unampenda Mungu na unafanya mapenzi ya Mungu, utashangaa tu mapema tu, huyu binti mlokole, mwinjilisti, mama mchungaji, tunakuona, mama mchungaji huyu, mwinjilisti. Hayo majina sio kwamba wanapenda kukuita, wanakubeza kwa sababu wanaona hauendi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Sio hilo tu, yaani utaona tu jinsi ambavyo watu hawa hawakupendi. Na shida walio nayo watu wengine, wakiona kwamba hawapendwi, wanadhani ya kwamba wanatakiwa waachane na yale ambayo yanasababisha wasipendwe ili wapendwe. Hapana, wewe zidisha katika hayo yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu unamshawishi Mungu na sio wanadamu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wanafunzi wa Yesu walikuwa wanazuiwa kabisa na mamlaka zilizokuwa kwenye katizo. Hatutaki sisi tuwaone mnafanya hivi, hatutaki sisi kuwaona mnalitaja taja hili jina, mnakuja kwa watu mnalitaja taja hili jina, marufuku. Hatutaki kusikia hiyo. Sio nyakati za kanisa la kwanza bwana. Nyakati za kanisa la kwanza ilikuwa ni watu ambao walikuwa tayari kuufia wokovu kwa gharama yoyote, tofauti na leo. Ndio maana wakati walikuwa wanaitwa watu wa njia hii, walikuwa wanafahamika watu wa njia hii, yani watu waliokuwa wamemwamini Kristo, wakiyaishi mafundisho ya Kristo yaliyokuwa tofauti sana na desturi, yaliyokuwa tofauti sana na utamaduni wao na mambo yao waliokuwa wameyazoea. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ile 5 mstari wa 27 mpaka mstari ule wa 29. Matendo ya Mitume sura 5 mstari 27 mpaka 29. Walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza. Hao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, wamekamatwa huko kwa sababu wanaonekana wanakwenda ndivyo sivyo, kinyume na walivyoagizwa, walivyoambiwa. Sasa wamekamatwa, wameletwa kwenye baraza. Walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ilikuwa majibu yao, kwamba sisi hatutafuti kuwapendeza ninyi, hatuko hapo kuwashawishi ninyi na mambo yenu. Sisi tunampendeza Mungu, tunamshawishi Mungu, tunamtii Mungu. Kwa hiyo imetupasa maana yake ni kwamba ni lazima maisha yetu sisi tumtii Mungu kuliko ninyi wanadamu. Alafu baada ya hapo walikuwa ni watu wenye mamlaka, wakaachiwa wenyewe waamue baada ya hapo wanaamua nini. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizo ukimwamini Yesu ulikuwa unatengwa na sinagogi, ulikuwa unatengwa na jamii ya watu Wayahudi. Walikuwa wanawatenga Wayahudi wenzao ambao walikuwa wanamwamini Kristo. Na sasa ilimpasa mtu kuamua kwamba atamfata Yesu kwa sababu anamshawishi Mungu, anampendeza Mungu, au ataogopa wanadamu, mtu anayewashawishi wanadamu na kuwapendeza wanadamu. Kwa hiyo atashindwa kumfata Yesu kwa sababu hiyo. Jambo ambalo hata leo linafanyika. Wako watu ambao Wanampenda Mungu, wanampenda Yesu, lakini kwa sababu wakifanya uamuzi huo, kuna wanadamu wanaona watawakasirisha, hawatafurahi, ndugu hawatafurahi, watu watazungumza vibaya. Bwana basi mimi sipendi mambo haya ya kugombana gombana na kutengwa tengwa. Tangu zamani ili jambo lilikuwa, tangu wakati wa Yesu mwenyewe ilikuwa hivyo. Yohana sura ya 12 sura ya 42 mpaka 43. Yohana 12 mstari wa 42 mpaka mstari ule wa 43. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Wakawa wanaogopa watu, wakawa wanaogopa viongozi wa dini. Kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Hata leo wako walokole, wako watu wanaosema wameamini Yesu ambao wanapenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Wanaogopa lawama za wanadamu, na kwa sababu hiyo wanafanya yaliyo mapenzi ya wanadamu. Wanatafuta kuwashawishi na kuwapendeza wanadamu kuliko Mungu, jambo ambalo linasababisha hasara kubwa sana katika maisha ya wokovu. Hasara kubwa, kwa sababu katika mambo yote mtu aliyeokoka, yawe ni maneno anayoyanena, yawe ni matendo yake, tabia na mwenendo, lazima atende yampendezaye Mungu kwa moyo, hata kama wako watu watamsema vibaya, wako watakao mlaani, laana hiyo haitasababisha chochote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 6 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, tena kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Mtu aliyeokoka ni mtumwa wa Kristo. Kama Paulo mtume alisema, mimi ni mtumwa wa Kristo Yesu, tena ameniita kuwa mtume. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili. Hivyo ndivyo ilivyo, kwamba mtu yeyote aliyeokoka lazima afanye mpendezayo Mungu kwa moyo. Amen. Ndiyo. Na tunaona katika Biblia jinsi ambavyo Kristo Yesu mwenyewe anatoa ushuhuda kwamba Mungu wake hakumwacha wakati wowote, kwa sababu siku zote alikuwa anafanya yampendezayo. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 29, Yohana 8:29, Yohana 8:29, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Mahali hapa kumbe Mungu anaweza kutuacha Kwa sababu hatufanyi mambo yanayompendeza. Anatuacha. Yesu katika ushuhuda wake anasema kwamba Mungu alikuwa pamoja naye, hakumwacha wakati wowote, kwa sababu alikuwa anafanya yanayompendeza Mungu siku zote. Lakini angalia uadui aliokuwa nao Kristo. Wanadamu wakawa wanatafuta kumuua. Anawauliza, mnataka kuniua kwa sababu gani? Ni jambo gani baya nililolifanya? Hujafanya jambo lolote, lakini kile kitendo cha kujilinganisha na Mungu, kwamba wewe uko sawa na Mungu, maana yake nini? Hawakuwa na sababu, lakini tu kwa sababu hafanyi yaliyo mapenzi yao. Hakuwa anatafuta kuwashawishi wanadamu, hakuwa ananena maneno ya kuwafurahisha wanadamu. Maneno yake yote yalikuwa ni maneno ya kweli katika Mungu. Hata wao wenyewe wakakiri, wakasema, wewe huangalii cheo cha mtu wala hupendelei watu, lakini unasema yaliyo ya kweli. Kwa nini? Alikuwa anasema yale ambayo alikuwa ameagizwa na Mungu, akitafuta kumshawishi na kumpendeza Mungu, na matokeo yake Mungu hakumwacha wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna yoyote ile ya sisi kujaribu kuwashawishi wanadamu, kuwapendeza wanadamu, tunaachwa na Mungu. Mungu anakuacha uende kwa wanadamu huko, shida zako utamalizia huko, mambo yako utamalizia huko. Mungu akikuacha, maana yake ni kwamba hata kama utaomba hakuna majibu. Si umeachwa? Hakuna majibu ya Mungu, hakuna ulinzi wa Mungu, hakuna msaada wa Mungu. Kwa hiyo ndio kusema kwamba sisi maisha yetu kuna nyakati nyingi tunaachwa na Mungu kwa sababu tunatafuta kuwashawishi wanadamu, tunatafuta kuwapendeza wanadamu na sio Mungu. Mungu anaondoka. Unajua, unaweza kuwa na tabia fulani alafu ukawa hujui madhara yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huoni kwa macho ya nyama, ukaona hili jambo bwana wala lina shida yoyote, acha tu nilifanye. Huoni shida, shida ipo kubwa. Mungu alishakuacha, hangaika mwenyewe sasa. Ndio hiyo hangaika hangaika hiyo ambayo haina majibu. Mungu alishaondoka. Lakini tunaona jinsi ambavyo Mungu anavyomshuhudia Daudi na jinsi ambavyo alimuinua Daudi. Na wengi tunataka kuinuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja angependa kuinuliwa na Mungu kwa namna ile ile au zaidi ya jinsi ambavyo Mungu alimuinua Daudi. Lakini ilikuwaje? Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa nini Mungu alimuinua Daudi kutoka katika familia ya kawaida, mtu wa kawaida tu, alafu Mungu akamuinua akamfanya kuwa mfalme wa Israeli? Ilikuwaje? Je, kuna sababu ambazo Mungu anazitoa? Ndiyo. Mungu anafanya kila kitu kwa faida. Mungu huwa hafanyi kwa hasara, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari ule wa 22. Na alipokwisha kumuondoa huyo, wakati alikuwa amemuondoa Sauli asiwe mfalme tena watu wake. Kwa hiyo maandiko, na alipokwisha kumuondoa huyo akamuinua Daudi. Alifanyaje kwa Daudi? Alifanya nini? Akamuinua Daudi awe mfalme wao.
Ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo sababu kubwa ya kuinuliwa kwake Daudi. Bwana niinue, Mungu wangu niinue, maana imeandikwa wewe ni Mungu unayewainua watu kutoka jalalani, ukawainua na kuwakweza na kuwaketisha na wakuu. Ni kweli hilo neno lipo, lakini kuna kuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwa na sababu kwamba wewe kwa maisha yako ni mtu unayemshawishi Mungu, ni mtu ambaye unayafanya mapenzi ya Mungu, na Mungu anaangalia kwamba akikuinua hata katika nafasi hiyo utakayopewa ya juu, bado maisha yako yatakuwa yanatafuta kumshawishi Mungu na kuyafanya leo mapenzi yake. Na Mungu anasema, nimemwona mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu mangapi? Mapenzi ya Mungu mangapi? Yote. Bwana Yesu asifiwe. Nani asiyependa kuinuliwa? Kila mtu angependa kuinuliwa mahali pale alipo. Kila mtu angependa kuinuliwa katika shughuli zake, katika kazi yake, katika familia yake. Kila mmoja anapenda kuinuliwa, lakini Mungu anaeleza ni jinsi gani yeye anavyowainua watu. Lazima awe ni mtu ambaye kwa maisha yake ni mtu ambaye anatafuta kumshawishi Mungu, mtu ambaye anatafuta kumpendeza Mungu, kuupendeza moyo wake Mungu. Na hata kama angeinuliwa bado huku juu anakokwenda, bado ataendelea kumpendeza Mungu, atayafanya mapenzi ya Mungu yote. Huyo anatakiwa kuinuliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika kuinuliwa kwake hata kwenda kuwapendeza wanadamu. Maana ni kwamba mtu anayetafuta kuwapendeza wanadamu au kuwashawishi wanadamu lazima iwe ni kinyume upande wa Mungu. Anatakiwa amchukie Mungu awapendeze wanadamu. Ni heri kuwachukia wanadamu au kufanya kinyume na wanadamu, lakini unampendeza Mungu wako, unamshawishi Mungu wako katika jina la Yesu. Haijalishi hata kama ulimwengu wote unakuchukia, kwa sababu unampendeza Mungu wako, huyo Mungu atakuinua kinyume na wao wanavyotarajia. Huyo Mungu yuko pamoja na wewe, atakutendea mema kinyume cha wao wanavyojua. Watashangaa unazidi kwenda juu, pamoja na chuki zao, pamoja na mambo yao, Mungu anakuinua juu zaidi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini gharama yake ndio hiyo. Je, katika kumpendeza Mungu namna hiyo na watu wanachukia huku, utakuwa tayari? Utakuwa tayari watu wakunene vibaya? Utakuwa tayari watu wakuone kwamba wewe huna maana kwa sababu unampenda Mungu wako, unampenda Mungu wako? Shida wanadamu wengi tunakwama hapo. Sasa watu wote hawa yani wataniona mimi, watanionaje? Watanionaona vipi? Watasema nini? Umeishia hapo. Hakuna kuinuliwa tena. Watakuinua wao, unaosema watakuonaje? Waendee wao wakuinua. Lakini Mungu huyu anawainua watu walio upande wake, watu wasiojali binadamu wengine wanasema nini, watu wasiojali watu wanakuonaje, waone wanavyoona, lakini wewe unakaa katika kumpendeza Mungu wako katika jina la Yesu. Daudi akawa mfalme, wala kutumia nguvu, wala kufunga na kuomba. Ikaja tu ile inaitwa favor of God, kile kibali cha Mungu. Bwana, nahitaji kibali chako. Mungu nipe kibali. Kibali cha Mungu. Wewe ishi maisha yanayompendeza Mungu. Ishi maisha ya kumshawishi Mungu wako. Usiangalie watu wanasema nini. Wako watu ambao watakosa mbingu Kwa sababu ya kuwaogopa wanadamu. Oh, sasa watanionaje? Unaambia wewe njoo kwenye matambiko huku, tuma hela. Tuma pesa. Ukoo wote unaleta pesa hapa. Tunasubiri ya kwako. Sasa nisipotoa watanionaje? Kule kwenye ukoo watasema. Lakini kwa nini mimi naenda? Mimi sinatuma tu hela. Mimi sinatuma tu hela. Umeshatafuta kuwashawishi wanadamu, kuwapenda wanadamu, kuwapendeza wanadamu, umeshindwa. Huko mbele za Bwana ni machukizo. Haya. Watafuta kuwapendeza mataifa, kuwapendeza walimwengu. Yani wewe umeokoka, njoo mnavaa kama mabinkubwa vijijini hivi. Nguo gani hii? Mpaka unaiburuza chini ndio nini? Yaani wewe ni wale watu wa Stone Age, zama za kale. Yani binti kama wewe kweli unajiweka kwenye zama za kale namna hii? Uwe wa kisasa. Tena ungevaa jinsi wewe. Na hiyo ni hilo umbo lako hilo. Yaani ingekuwa tabu. Kwani maneno hayo hata kizungumza yanakupunguzia nini? Wala hayakuongezei chochote. Wewe ishi mpendeze Mungu wako. Ishi mshawishi Mungu wako. Huyo kwako ndio kila kitu. Wanadamu hawawezi kukusaidia kwa lolote katika jina la Yesu. Hawana mbingu watu hawa. Wala hawana uwezo kukusaidia. Wala hawana uwezo kufanya lolote lile. Na ndio hao hao ambao yakikupata wanaanza kukucheka. Kiko wapi? Si ulikuwa unajifanya mlokole, sasa Mungu wako vipi? Ameshindwa kukusaidia. Maombi vipi? Hayajajibu. Unaona, wanakugeuka hao hao. Kwa hiyo mpendwa, ni nani unayemshawishi maishani mwako? Umeokoka, unampendeza nani? Mtume Paulo. Sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo, nisingeokoka. Na ndivyo ilivyo. Kama mtu bado anawaza kuwapendeza wanadamu, huyo ni heri tu akaendelea na maisha yake ya kawaida, kwa sababu hakuna nafasi ya katikati. Amen. Hey. Hakuna nafasi ya katikati. Wakolosai sura la kwanza mstari wa 10. Wakolosai 1 mstari wa 10. Tuweze kuona bado maandiko yanasisitiza sana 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 kwa habari ya maisha yetu ya kumpendeza Mungu. Wakolosai 1 mstari wa 10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wetu kwa Bwana, umeokoka, tunao wajibu, tunayo mambo yaliyo ya lazima ya kuyaishi, lazima tukimpendeza kabisa. Na kuzaa matunda. Unaweza kuona kuzaa matunda ni lazima, yani katika mambo ya lazima yanayompendeza Mungu ni pamoja na kuzaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yanaambatana. Mtu anayempendeza Mungu kabisa atakuwa na matunda kwa kila kazi njema. Mtu anayempendeza Bwana kabisa atazidi katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sio hilo tu. Watakaoingia mbinguni, kwa taarifa yako, watakaoingia katika uzima wa milele ni wale watu ambao wanampendeza Mungu katika mambo yote. Sio kwa asilimia 60, sio 80, sio 99.999. Ni wale ambao wanampendeza Mungu kwa asilimia 100. Maana hiyo asilimia nyingine inayosalia unampendeza nani? Ndio maana katika jambo ambalo unalifanya, jiulize, hili ninaloling'ang'ania, hili ambalo sitaki kuliacha, linampendeza nani? Wanadamu au Mungu? Hili neno ambalo unashindana nalo, agizo la Mungu unaloshindana nalo, hutaki kuliishi, unayempendeza hapo ni nani? Unaweza kuwa unafanya hivyo, kumbe unampendeza shetani, unawapendeza wanadamu. Mimi nakwambia hizi asilimia zingine 90 zote hizi ambazo umeziishi hazikusaidii lolote kama kuna asilimia ambayo bado iko kwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mathayo 7:21. Mathayo sura la 7 na mstari ule wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni mtu ambaye kwa maisha yake anampendeza Mungu. Ni mtu ambaye kwa maisha yake anamshawishi Mungu. Huyo ndiye atakayeingia mbinguni. Sio mtu anayesema Bwana Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. No. Anayefanya mapenzi ya Baba, anayempendeza Mungu, anayemshawishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mbingu, mtu ambaye haishi maisha ya kutafuta kumshawishi Mungu, kumpendeza Mungu, anafanya yawayo yote yale ambayo yeye anaona, hii haina shida bwana, hii nina amani nayo, hii sio lazima, hii si unachagua chagua asilimia kwa asilimia. My friend, usije ukashangaa siku hiyo. Usije ukashangaa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu. Hata sisi tunaweza kutokea hivyo. Katika yale tunayompendeza Mungu, ikiwa wanadamu watapendezwa nayo, sawa. Amen. Maana yako ambayo tutayafanya kwa kumpendeza Mungu, lakini wanadamu wao nao wakayapenda. Wakapenda, lakini sio yote. Hayo ni machache sana. Maagizo mengi ambayo tumepewa ni maagizo ambayo wanadamu wanayachukia. Lakini maadamu Mungu ametuagiza tufanye hivyo, tuyafanye katika jina la Yesu. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Luka sura la 2 mstari ule wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akimpendeza Mungu na wanadamu. Yako mambo mengine, hata tuko katika familia tumeokolewa, unaweza kuwa umeokoka dada, mume wako hajaokoka. Na hata maandiko kuna mahali ambapo yanatuonya kwamba tunatakiwa kuwatii waume zetu katika Kristo. Amen. Tunamtii mume katika nini? Katika Kristo.
Huyu mume anaweza akawa bado hamjui Mungu, akaanza kutupa maelekezo yaliyo kinyume na Mungu. Sio swala tu kwamba mwanamke mtii mumeo. Ni kweli tunamtii, lakini katika yale yaliyo ndani ya Kristo. Yaliyo nje ya Kristo hatuwezi kumtii katika jina la Yesu. Huyu mume ni mlevi, kwa hiyo anakutuma ukamnunulie pombe kilabuni. Ambie hebu chukua hii galoni kaniletee mbege, ninasikia na kiu ya mbege, mke wangu nenda huko. Ambia mimi nimeokoka bwana, sitaki nimkose Mungu wangu. We mbege yako utajua mwenyewe jinsi ya kuinywa, lakini mimi usinishirikishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hairuhusiwi kumpa mtu kileo, hata kama wewe haunywi, kununulia kileo. Bwana wetu umekuja, hey, yani afadhali hey, leo hebu kwanza niagizie mbege kwanza, maana umekuja hapa leo, niagizie mbege mjukuu wangu. Ambia baba, mi soda nitakuletea, mbege sileti. Kama wataka soda nitakununulia, lakini mbege sinunui. Mimi nimeokoka, nafanya yampendezayo Mungu wangu wa mbinguni katika jina la Yesu. Unajua wokovu unahubiriwa kwa namna nyingi. Wakati mwingine kumkatalia mtu matakwa yake kwa sababu analolihitaji ni kinyume na imani yako, hiyo peke yake inaweza kumfanya huyo mtu amtafute Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, yani Mungu amekwambia sema hey, Mungu ameniambia nisinywe pombe. Kwani Mungu anakataza pombe? Maana hata kujua kwamba Mungu anakataza pombe hajui. Huko kwenye dini wanalewa wote. Sasa wewe unakuja leo unamwambia kwamba Mungu hataki pombe, wapi? Unamfungulia maandiko. Ambia babu, hivi unavyofanya, yani ndio hapa hapo ndio mlango unaanzia injili hapa hapo. Babu, utaenda motoni babu. Bibi, pombe ni dhambi. Mpe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine wanafanya hivi kwa kutokujua na hawajawahi kusikia. Sasa Mungu amekuokoa wewe na anasema nitakuokoa wewe na nyumba yako yote na familia na ukoo. Fanya hiyo kazi, ukoo umjue Mungu kupitia wewe katika jina la Yesu. Amen. Lakini ukisema sasa babu atanielewaje? Bibi atanielewaje? Tayari umeshapotea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ametuokoa ili tumuishie yeye. Kumuishie Mungu maana yake ni kwamba yani maisha yetu sasa ni kwa ajili ya Mungu. Ukiokoka maisha yako ni kwa ajili ya Mungu na sio mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana sasa Biblia inasema kwamba tunasulibiwa pamoja na Yesu. Ile kusulibiwa pamoja na Yesu ni ili mwili wa dhambi usulibiwe, usitumikie dhambi tena. Lakini tunazikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Utu wetu wa kale unatupwa nje ili sasa tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile ambalo analizungumza Mtume Paulo kwamba yeye amesulubiwa, maisha yake anamwishia Mungu. Mtu ambaye maisha yake anamwishia Mungu hawezi tena kutafuta kuwapendeza wanadamu. Wagalatia sura ya pili. Wagalatia sura ya pili mstari wa 19 mpaka wa 20. Wagalatia sura ya pili mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Maana mimi kwa njia ya sheria niliifia sheria ili nimwishie Mungu.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena. Sikiza Paulo mtume, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wanaokoka lakini wanaonekana hawajasulubiwa. Hawajasulubiwa pamoja na Kristo. Mtu akisulubiwa pamoja na Kristo, mwili wake unabatilika. Hata mawazo na nia ya ndani, vitu hivi vinageuzwa. Vinageuzwa. Vinakuwa si yeye tena, bali ni Kristo aishie ndani yake. Hatafuti mambo yake mwenyewe tena, lakini anayoyatafuta yote sasa ni kwa ajili ya Kristo, ni kwa ajili ya Mungu. Lakini hakuna tena mimi, lakini kuna yeye aishie ndani yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 6 mstari wa 6 halafu mstari wa 10. Warumi sura ya 6 mstari wa 6 halafu mstari ule wa 10. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Utu wetu wa kale ule ambao ulikuwa unatufanya sisi tupende mambo ya wanadamu na kuwapendeza wanadamu na kutafuta utukufu wa wanadamu. Utu huo wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mstari wa 10. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Aha. Kisulubishwa pamoja na Kristo, mwili wa dhambi ukisulubishwa pamoja na Kristo, tunaweza kuona hilo linatuwezesha kumwishia Mungu maisha yetu yote yaliyosalia. Na ndio maana Paulo mtume, kwa sababu alisulubishwa, mwili wake wa dhambi ulisulubishwa, na akawa hataki tena kuwapendeza wanadamu. Maana kwa miaka mingi alishafanya mambo hayo kuwapendeza wanadamu, hata akawa adui wa kanisa, akaliharibu kanisa, akawa anawakamata watu wa kanisa na watia ndani magerezani, anawaua akitafuta kuwapendeza wanadamu. Makuhani waliokuwa na mtuma hao, Mafarisayo. Alipokuja kugeuka akaokoka, akasema nimesulubiwa pamoja na Kristo ili utu ule wa kale, mambo yale ya kale ya dhambi yabatilike, nisitumikie dhambi tena, lakini sasa kuishi kwangu nimwishie Mungu, yani nimshawishi Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Na ndio maana sasa alisema alikubali kupata hasara mambo yote. Yani aligeuka kiasi kwamba akawa hataki jambo lolote lile lingine tena lililokuwa kinyume na Mungu, ambalo halimpendezi Mungu. Akakubali hasara ya mambo hayo yote na kuyahesabu mambo hayo ambayo yalikuwa yanaonekana ni kama faida fulani hapo zamani, lakini sasa akayahesabu kuwa ni mavi ili ampate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Sasa mavi yananuka, mavi huwezi kukaa nayo karibu, mavi hayafai.
Ndivyo alivyokuwa anaona mambo yote hayo yaliyokuwa yanahusiana na kuwapendezesha wanadamu, kuwashawishi wanadamu, akaona ni ujinga, ni upuuzi, ni mavi tu vile vyote vile, havina faida yoyote. Lakini heri kumpendeza Bwana, heri kumshawishi Bwana, maana faida yake ni ya milele katika jina la Yesu. Faida yake ni uzima wa milele katika jina la Yesu. Unawapendeza wanadamu, unawafurahisha wanadamu katika mambo yaliyo dhambi, alafu unaishia wapi? Wanadamu wana mbingu watakupeleka wewe? Watakupatia utukufu hapa, watakusifusifu, watakuinuainua hapa, mwisho kuzimu. Bwana atusaidie. Bwana atuwezeshe. Ndio maana Paulo mtume kwa mafunuo makubwa sana alifundisha katika Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Msifuatishe dunia hii ambayo yenyewe haina utaratibu wa kumpendeza Mungu wala kumshawishi Mungu. Dunia hii ina mambo yake na ambayo yaliyo machukizo mbele za Mungu. Msifuatishe. Msifuatishe. Yanayoendelea mengi ni machukizo. Ndio maana hata wakati mahali pengine anaeleza Paulo mtume jinsi ambavyo Kristo Yesu alikuja kutuokoa ili atutoe kwenye dunia hii iliyo mbovu, iliyoharibika. Kwa macho ya rohoni alikuwa anaona hivyo. Kwa hiyo yampasa mtu ageuzwe na kufanywa upya ndani yake, nia yake. Pendwa, kama hutageuzwa na kufanywa upya, ni vigumu sana kuishi maisha ya kutafuta utukufu wa Mungu na usio utukufu na sio utukufu wa wanadamu. Kama hujafanywa upya, sio rahisi kustahimili kwamba wewe utatofautiana na watu wengine kwa sababu tu wataka kumpendeza Mungu. Sio rahisi. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo kuna operation ambayo inatakiwa ifanyike ndani ya mtu katika ulimwengu wa roho, operation ya kugeuzwa nia. Usiwe tena unayangalia mambo kama jinsi ambavyo ulikuwa unayangalia. Ule utu wa kale uharibiwe, usulubishwe pamoja na Kristo. Usiangalie mambo ya ulimwengu huu kama ulimwengu unavyoangalia na kuyapenda na kuyafurahia. Utatafuta kuwapendeza wanadamu, mwisho wake utatafuta kuwashawishi watu na sio Mungu. Ni nani unamshawishi? Kwa matendo yako, maneno yako, kwa tabia na mwenendo, unamshawishi nani? Unamshawishi nani? Yuko unamshawishi. Mungu aichunguzaye mioyo yetu anaona na anajua kwamba wewe kwa maisha yako unamshawishi Mungu au unawashawishi wanadamu. Kama ungalikuwa unamshawishi Mungu, usingekuwa hivyo ulivyo, usingeishi hivyo unavyoishi. Matendo yako yangalionekana ya kuwa wewe unatafuta kumpendeza Mungu. Tabia yako ingalionekana jinsi ambavyo wewe una juhudi katika kumshawishi na kumpendeza Mungu wako. Ingalionekana. Unamshawishi nani? Majibu unayo. Mgeukie jirani yako muulize, ni nani unamshawishi? Muulize.
Mungu aichunguzaye mioyo yetu anajua kwamba jibu ulilolitoa ni kweli au si kweli. Unamshawishi nani? Ni nani unayemshawishi? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana, muombe Mungu. Mwambie Bwana, asante kwa ajili hili neno. Asante kwa ajili hili neno. Nimejifunza kwa roho, nimepata kuelewa jinsi ambavyo kwa maisha yangu wewe ni Mungu ambaye unanipima moyo wangu, na hata sasa unajua moyo wangu kwa maisha yangu, moyo wangu, matendo yangu, maneno yangu. Ni nani ninayemshawishi? Bwana, nisaidie. Nia yangu ni kupendeze wewe. Nia yangu ni kushawishi wewe. Nia yangu nifanye mapenzi yako yote. Nisaidie. Utu wangu wa kale usulubishwe kabisa, wala nisiwe mimi mtu ambaye natafuta tena, baada ya kuwa umeniita hivi, umenichagua, nitafute tena kuwapendeza mataifa, kuwapendeza wanadamu. Yesu, nisaidie. Nisaidie. Bwana atugeuze na kutufanya upya nia zetu, tupate kujua yaliyo mapenzi ya Mungu na jinsi ambavyo jambo ni la thamani sana na tukilipoteza ni hasara milele. Unamshawishi nani? Mbona ni mtu ambaye unazungumza kwamba unajua watu wanasema hivi, yani nimesikia watu wanasema hivi. Wewe unayemshawishi ni nani? Kama ni mtu ambaye unamshawishi Mungu, acha watu waseme. Unamshawishi nani? Kwani unawashawishi wanadamu? Kama unawashawishi wanadamu utaumia. Yani mimi nafanya haya mambo yote, yani hawaoni, yani hawanioni, yani wananisema hawanioni, yani wananisema vibaya. Unamshawishi nani wewe? Ni nani unamshawishi? Ikiwa unajua ya kwamba kwa maisha yako unamshawishi Mungu, unampendeza Mungu, unashangaa nini wanadamu wanaongea? Unashangaa nini? Njoo mbele za Mungu. Muombe Mungu, mwambie Bwana Yesu, nisaidie. Ikiwa wewe ulimsaidia Sauli aliye Paulo, hata nafika mahali anasema kwamba alivyoitwa hakutafuta ushauri kwa watu wenye damu na nyama, hakutafuta ushauri huko, hakusikiliza maneno yao, maana alikuwa anajua ni nani aliyemwita, ni nani anayemtumikia, ni nani wa kumsikiliza, anayemshawishi na kumpendeza ni nani. Wewe kwa nini unayumba yumba? Unayumbishwa na maneno ya watu? Unayemshawishi ni nani? Humjui unayemshawishi. Ndio maana ukisikia maneno ya watu kidogo, umeumia, yani wamenisema. Unayemshawishi wewe ni nani? Ni huyo ambaye amesema maneno yanayokuumiza ndiye unayemshawishi, au ni Mungu wako unamshawishi? Ni nani unayetafuta kumpendeza? Paza sauti yako, omba, omba, omba. Mwambie Bwana, asante kwa ajili ya neno hili. Oh Mungu wangu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili. Nisaidie, nisaidie, maana umenifundisha jinsi ambavyo kwa maneno haya, kwa neno hili, Bwana, mimi natafuta kukushawishi wewe. Ni wewe uliyeniita, ni wewe uliyenichagua, ni wewe Mungu wangu, uliye Mungu wangu. Nisaidie, niwezeshe Bwana, kwa mwenendo wangu, kwa maisha yangu, kwa maneno yangu. Bwana wangu nisaidie, na siwezi kwa nguvu zangu mwenyewe. Ninahitaji Baba,